Mwanayouth wowote iko between miaka 18, 17 kwenda hapo mpaka miaka 30. Ukifall in love, that power is as strong as death. It needs regulation. Inakaa kama hii stima. Stima ikikosa kuwa regulated, it can burn this whole building. Kwa hivyo na wewe once umeanza kuona mtu, unasikia tumbo kuna umeme inaenda hivi, hua hua hua. Alafu ukimwona unasikia miguuni kama imekwisha nguvu. Alafu ukiwa kwa nyumba unafikiria juu yake mfululizo. Sasa umefika mataa yako inapiga red, red, red. Sasa ukikosa kujikumbuka ukumbuke brake zinakuanga wapi, uendelee kukanyaga mafuta, wewe kwa heri hautaonekana tena. Tena kama umefall in love na mtu, hauwezi kwenda kwake kwa nyumba, maana hakuna kitu itazuia hapo. Mfanye vitu vyote vinafanywa dunia hii mpaka zingine mpya, muintroduce mpya hapo. So ukijua this man I love him very much, una avoid kuwa na yeye mahali mkiwa wawili, maana hamtajizuia. Una avoid kwenda kwake private, maana hata kuwa na control. Na si Yesu hapendi. Biblia inasema love is as strong as death. Mumesoma hapo? Yeah, tuwekee hapo kwa scripture. Love is as strong as death. Yeah, ukisikia yani unajua mtu akitaka kukufa hata hawezi kujizuia ati useme nimesikia kifo lakini nimekataa. Unasema kwa herini ninaenda. Love is the same. Ikikushika vizuri, oi, gia ya reverse unaiweka, unasikia meno inakulana. Inasema enda mbele mzee. Nani iko kwa scripture? Si tuwekee kwa Kiingereza. Hii ni vijana vijana. Ni mimi naongea kwa Kiswahili ndio wanikumbukange mhubiri aliyekuwa na hubiri na Kiswahili. Set me as a seal upon my heart, as a seal upon thy arm. For love is as strong as death. Alafu kuna kitu ya pili, jealousy. Jealousy ni nini? Ni upendana na mtu alafu mtu watatu akuje hapo aseme wewe si mzuri, uone akikuondokea. Hiyo mtu hakubukangi Holy Spirit, hakubukangi God, hakubukangi pastor. Anakuanga na jealousy which is as cruel as the grave. The coals thereof are coals of fire which are the most vehement flame. Hii Solomon aliandika wimbo wa love. Huu ni wimbo wa mapenzi kutoka chapter 1 mpaka chapter ya mwisho. Huyu mtumishi wa Mungu aliandika ndio mwanayouth ajue nimeanza kupenda Mary. Ni mimi kila siku kwa kanisa naangalia kama Mary amekuja. Ni mimi huyo ambaye nafuatafuata Mary bila kuonekana tu nimuone. Nisitosheki kumuona. Akienda kutoa sadaka ni mimi namwangalia. Love is strong as death. Sasa nijue I'm joking with kifo. So I should know what to do next. Na ndio Lefred atakuja hapa awaambie next nikimaliza kusoma neno. Wanayouth wangapi wamewahi kufall in love? Wacha nione. Inua mkono. Oh, kumbe naongea vitu hamjui. Wacha ni kujifanya. Inua mkono kama umewahi kusikia hiyo kitu nione. Karibu nyote. Kwanza mtu yote amefika miaka 17 kwenda mbele. Umefall in love sasa ndio uko na wa 10. Klasi ya 10 ndio uko. Si nilikuwa mwana youth nilikuwa nasikia mpaka unaangalia mwalimu akikusomesha hivi unafikiria huyu mwalimu ni mzuri. Ana transfer hiyo, anakuja mwingine unasema wa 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 wa. Hiyo ni wana youth na ni ushaitani mwingine ambaye haueleweki. Na unahitaji kudhibitiwa ndio usifanye dhambi na watu wengi. Na leo sio kama zamani. Zamani hatukuwa na ukimwi. Zamani sexually transmitted diseases tulikuwa tunasisikia ng'ambo. Hapa Kenya zilikuwa chache sana. Hata ukisikia mnasema umesikia kuna mtu ako na STD. Mnaona how? Leo ni as common as a common cold, ni homa. Leo HIV ni homa. Na kwa hivyo ndio inahitaji uwe careful na death. Ukisikia mahali, ukisikia falling in love, between it there is death. Please enda pole pole. Watu wengi wameuana because of love. Watu wengi wamejinyonga because of love.
Hata mimi mwenyewe kuna wana youth ambaye wako karibu na mimi walijinyonga because of falling in love. They killed themselves. So there is death in love. We should be very careful. Na mambo yote ya wanayouth si love, lakini ningependa kuwashauri nyinyi wanayouth mko hapa ya kwamba kuna tofauti ya mwanayouth wa miaka 25 na mwanayouth wa miaka 30. A very big difference. Na kwa hivyo mwaka huu tumekusudia kugawanya nyinyi. Wanayouth wale wako 30 and below watakuwa na timu zao za kuwaongoza, na wale wanayouth wako 30 kuendelea mbele watakuwa na timu zao za kuwaongoza. Alafu tutakuwa tunakuja pamoja kwa ibada kule, lakini tunapofika kutekeleza mambo tunajigawanya kulingana na age, ndio tuache kusumbuana kimaisha. Yes, ama mnaonaje? Yeah, that's the best thing, kwa sababu sasa mtu wa miaka 25 anafikiria different sana na mtu wa miaka 35. Very different. Na mwanayouth wa miaka 40 akiwa ndiye secretary wenu, ndiye treasurer wenu, ni likely ujikute unamuita mom. And it is very bad to call a youth mom. Karati Reverend. This is bad. Ama ukute ile kijana treasurer wa youth unamuita daddy. Na si kupenda kwako, maana unaona mumewachana na miaka ngapi? Wewe uko na 21 na yeye ako na 38. Titha guo. Si ni baba yako huyo? So we will try to divide you ndio mkae vizuri na ndio tusiwe na challenges za life. Alafu ujue wanayouth hao wa miaka, hata saa hii hapa ukiangalia wasichana wa miaka 18 up to 25, si unaona wengi wako na trouser na hawajali kama inapendeza sana ama haipendezi. Lakini hawa wengine wa miaka 25 ndio unaona na floral dress ile kubwa na imefika hapa, kwa sababu naye miaka inasema dress well. Angalia nene, angalia nene, angalia nene. You just look. Utajua tusichana na wasichana. Hata nywele kutengeneza, unatengeneza kulingana na umri. So ndio tuweze kumaximize hata nyimbo. Unaona hii tu vijana tunafanya dancing hapa. Hao wanafanya dancing hapa. Kuna age wanaweza kufika wakose kufanya. Na tena wakifanya dancing hii pole pole haitawafurahisha. Ile dancing ya hawa ni speed. Wanaenda wanarudi hivi. Lakini wakienda wanarudi hivi kama mimi. Sasa hiyo nini sasa? What exactly is that? Unajua mtu lazima akidansi hapa aonekane ni kijana. Lakini wazee kudansi hapa, tuko karibu kuwa na grupu ya wazee wanadansi hapa ibada ya Kiswahili. Lakini sasa hatujafika hapo. Ndio hao wanaenda hivi. Lakini hao wanatakana waende hivi. Ndio nimetoa koti ndio niwaonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. So wacha sasa niangalie mambo yale machache machache nitasema ya itawasaidia mwaka huu. Na topic yangu ni overcoming the wicked one as a youth. Overcoming the wicked one. Na niliwaambia wana youth, ukisikia sexual desire ni kusema uko normal. Na kama hausikiangi hiyo kitu, utembelee hospitali as early as possible, maana wewe ni mgonjwa sana, we murwaru, unahitaji daktari akukagua, umwambie pande hii sisikiangi kitu, imekufa. Please uende hospitali upewe madawa nini mape. Haya, ambia mwanayouth aliye karibu na wewe hivyo, ona vile atafurahi. So now because we will feel the sexual desire, what are we supposed to do? Tuidhibiti, si kweli? Kama hii stima. Stima hii inaweza kuua hata dofu, lakini saa hii hata mtoto anaweza kuizima na iakishe. Imefanywa nini? Imedhibitiwa. It has become properly controlled and regulated. Na wewe lazima ujue kuregulate mwili wako, maana your desires are at their maximum. Especially kama uko 22, 23, 24, 25, 26. Hapo ndipo sexual desire inagonga Red inataka kupasua thermometer iende na huko juu, na inaweza kukaa hapo mwezi mzima red. Lakini ukianza sasa kufika 28, kuna wakati hata inakuanga zero. Unasikia kama Mungu alikosea kuumba vitu vingine. Unaenda hivyo. Sasa ukifika miaka ingine unasahau kuna kitu ilikuwa inafanywa. One. 1 John chapter 2 verse 13 to 14. 1 John chapter 2 verse 13 to 14. Zile desire Mungu aliweka kwa mwili wako na si baya. Ni hiyo number 1, the sexual desire. It is not an evil desire unless uielekeze kwa mtu ambaye hautakikani uielekeze kwake. It is a natural thing put there by God, na hauwezi kuiondoa, na hauwezi kukuja hapa uombewe. Pastor, ile desire niko naye, sexual desire ni kubwa sana, naomba uiombee irudi chini. Hakuna kitu kama hii, hakuna, hata hakuna mtu kwa Bible tangu Genesis aliombewa hiyo. Kila mtu alijua kuzima yake. Unaiambia rudi chini, rudi chini. Desire ya pili ambaye Mungu alituweka ni ya kukula. Na unaweza kutaka kukula vitu yote iko town. Sasa naye hiyo lazima uidhibiti. Usikule chakula baya ambayo itafanya mwili wako uwe susceptible to diseases. Especially hizi chips ziko town, zikule tu once kama Sunday unaweza kukula. Lakini ikiwa ndio Monday, ndio Tuesday, ndio Wednesday, ndio Thursday, ndio Friday, utaanza kutibiwa magonjwa ya wazee na wewe ni kijana. Lazima ukumbuke ile lesson ulifundishwa kwa biology. Balanced diet. You must remember balanced diet. Kuna chakula unakula zinafanya mwili wako ushemke. Na ukishemka desire zote, hata sexual desire inakuja. It is upon you to remember kuna chakula ingine zimewekwa za kuzima hiyo desire kama mafruits, mananasi, maembe, ukule hizo urudi chini. Amen. Na vitu kama njugu karanga unakula na kipimo. Hapana nunua mfuko mzima unauweka katikati ya miguu unaendelea. Na wewe ni kijana. Hizi vitu zitafanya ufanye sexual sin hapo na maneiba. Mungu alikuwa amezitengeneza za kazi hiyo. Njugu karanga zile zinaitangwa pomegranates kukumanga. Zile zinaitwa hizi seeds za watermelon, seeds za marenge. Hizo wewe ni kijana usikule. Unatoa mbegu. Unakula tunda hiyo nyekundu, mbegu. Ukitafuna hizo mbegu utaanza kutafuta wadada na wewe ni kijana. Wachana nazo. Bwana asifiwe. Alafu we kunywa chai na usikunywe nyingi. Hapana kunywa kahawa kila siku. Kahawa inaenda sehemu hizo kuziambia lete mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na chakula zote ziko na starch. Starch combine kwa starch carbohydrates. Ndio unatakana ukule balance diet. Ndio starch isiwe nyingi alafu ikakuforce kufanya mambo yasiyo mazuri zikiwa na carbohydrates. Lazima ubalance na proteins na ubalance na vitamins. Ukumbuke shule ulienda. Hiyo shule usipoteze. Balance, unajiuliza nakulanga nini kwa hii nyumba? Lakini msichana ambaye kila jioni anakula biscuit na turugi iko na sukari nyingi, ataanza kutafuta wadugu hapa. Una shida ukiwaangalia hivi, oi sasa huyu. Na kumbe ni your diet is not good. Unakula chakula ambazo zinaenda kwenye reproductive organs badala ziende mpaka miguu, ziende kichwa. Hizo zinaenda kwenye reproductive organs peke yake. Zina stimulate. Alafu unafikiria, hata unauliza wasichana wengine, wewe unasikiaga hivi na hivi? Wanaanza kusema huyo hajaokoka. Ameokoka. Ni chakula ile anakula zinaenda kwa reproductive organs. Bwana, angalia jirani kama anashika. Muulize unakulaga nini nyumbani? Niambie ukweli. Unajua wengi wenu najua mnakaa peke yenu. Unakula nini? Wengi wenu saa hii tukimaliza mtanunua hapo carbohydrates tupu hapa. Carbohydrates tupu ubebe uende nazo nyumbani. Hata wengine mnakulia kwa kitanda na zinaenda kwenye sexual organs only. Hey, hiyo moto uzime.
Mpaka unajaribu kusema Baba nasikia vibaya, in the name of Jesus I command. Wacha kucommand. Tafuta fruits ukule ikwishe. Amen. Na kuna chakula unaweza kukula zinaenda kwa kichwa. Samaki, ukikula samaki kila siku. Sasa kulala mtu hararangi. Unasikia mathematics, science. Unaonanga watu wa Lake vile wako sharp pande hiyo. Watu wa Lake kupata degree is easy. Watu wa Central kupata degree, tunashukuru Mungu wa mbinguni. Tunamwambia asante. Kwa sababu ile chakula tunakula hapa Lake zinaenda kujenga, lakini hazijigie hapa. Hapa ni samaki. Ndio hayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wale mnatoka Ukambani kwa sababu ya muthokoi kuwa nyingi. Huko Ukambani ukikula muthokoi sana, alafu ukule zinaitwaje zile unachonga? Yeah? Watu wa Ukambani? Mihogo ama nini? Yeah, hizo vitu zote ni sexual, zote. Vitu yote Ukambani ni sexual stimulators. Zinaharibu watu. Unakula tu unaanza kuangalia round hivi, kutafuta mtu. Ni kama vile ng'ombe unaonanga ikifika mahali inafanya hivi. These are sexual stimulators. Hizo vitu kwanza mihogo ingine iko kule. Unatoa hiyo kakitu hivi, unachonga, unatafuna ikiwa haijaiva. Hai, unaanza kuangalia. Maana haijaenda kujenga akili, haijaenda kujenga misuli, ndio unaona Wakamba si wakubwa. Haijaenda kujenga misuli, inaenda kustimulate sexual organs na kuzifanya ziwe hyperactive. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Sasa wale watu mumetoka Mombasa kwa sababu ya kukula chakula ambazo ziko na spices. Chakula ziko na spices inakuambia dose, enda polepole. No hurry in Africa. Zinaenda kufanya mtu akae hivyo. Sasa kitheri hii hapa Central na chai. Hey. Unasahau kulikuwa na marriage. Maana kitheri haiendagi hapo. Okay, sikukuja hapa kuwafundisha chakula, lakini nataka kusema kijana akikosa kuwa mwangalifu na diet yake, you may start fighting demons of lust, sexual perversion, sexual whatever, and it is your diet. It is not good. Ni potatoes. Alafu unaongeza inaitwa hii jekundu, tomato sauce. Tomato sauce inatengenezwa na nini? We, tomato sauce inatengenezwa na white flour. Mahindi ile imesiagwa kabisa, kale kakitu kadani ikisiagwa kabisa, hiyo ndio inachanganywa, alafu unaiweka food color nyekundu ni na alafu unaiweka ile kitu ile dhiki Yesu alipewa akasema ni bitter, inawekangwa. So unaweka white flour, na white flour inauzwa hapa kwa duka hizi, inauzwa na kapacket size hii. Hii kapacket size hii kanaweza kukupikia tomato sauce chupa ya 100. Unaweka kwanza maji inachemka, unaweka wheat flour, unakoroga inakuwa kiuji, clear uji. Unachukua food color unaongeza. Alafu unachukua hiyo dhiki, sijui unahitaji na Kiingereza ni vinegar. Ya, unaongeza vinegar, una taste mpaka unasikia inashoma huko. Sasa unakoroga, inaiva, unasikia inanuka kuiva, unaitoa, unaweka chini, unaweka kwa chupa. Nao vijana wakisema ati ni nyanya, nyanya za kwenu. Kuna nyanya iko hapo. Hiyo sasa ujue umekula chipsi, umeweka flour, white flour, alafu umelala. Ukiamuka utasikia nini? Nataka mtu. Na sitaki majadiliano. It's your diet. Otherwise Mungu alitengeneza tukule chakula za kuzima mwili. Chakula za kuzima mwili ni nyingi dukani, matunda aina nyingi ni ya kuzima. Na ndio inakula, ni vizuri inakuliwa after ama before.
Kwa sababu hiyo inakucontrol, unasikia hakuna kitu unataka, unataka kulala. Lakini ukikula chips uongeze tomato sauce, utakuta hata wewe kwa simu yako ukitafuta sinema zingine ambazo mama yako akijua atapiga duru. Oh, Wanjiku kale kiorona. Oh, Wanjiku unaona nini? Hey! Hajui Wanjiku naye alikuja Nairobi anakula chipsi na ile kuku ya kuchemsha na mafuta. Haya, kuku mzuri ni ya kuchemsha na maji, naye hamtaki. Sasa hiyo kuku ya kuchemsha na mafuta, angalia umekula that oil, vegetable oil ambayo imechemsha hizo. Vegetable oil inaendaka kwa sexual organs. Haya, wheat flour imetolewa hiki kitu ya nje ambaye kinafanyanga usikie usingizi, imewekwa kale kadani. Hiyo ni sexual stimulator moja kwa moja. Ni kale kakuzaana, kale kadani ndio kanatolewa, na hako kazi yake ni kuzaa ingine. Na sasa umekakunywa, unasikia kufanya nini? Kutoa copies hapa Nairobi. Uliza jirani tena, diet yako ni nini? Lakini mudada hapa amekula ugali na sukuma wiki, hakuna kitu kingine anataka. Sasa anasikia usingizi. Ndugu, unasikia akisema he, leo nimeshoka kidogo. Ni ugali na sukuma, hakuna kitu hapa. Lakini mtu amekula chips na ameweka tomato sauce na pengine ameweka pilipili, na pilipili mnajua inaenda wapi? Wanaume wale wameshindwa na hiyo maneno, wanaambiangwa chakula waongeze pilipili. It's a sexual stimulator. Uliza jirani, umeandika chakula hizo ndio ubehave? Muulize, maana hapa naona misbehavior nyingi sana, misbehavior nyingi eh? Na mimi naongea na wanayouth ambaye mumesoma kwa shule, mnajua ya kwamba kuna sehemu za mwili wako damu haitakikani iende, ikienda huko uta misbehave. Sasa kuna chakula unakula inaenda kwa all the sexual stimulating organs of your body. Unasikia kabisa ni kama unaambiwa utafute mtu jioni hiyo. Hizo sasa ni kusema ya kwamba diet yako uiangalie. Sisi wakati tunaongea na wazee na wamama hapa, tunawaambia hivi, ukiona baba na mama wanakaa nyumbani kama sister na brother, change the diet in the kitchen. Ndio ime contribute hivyo. Na mimi ningerecommend wana youth, hiyo diet inafanya watu walale 4 4 4. Mkule hiyo. Lakini sasa nani atawashukulia kiboko mkule hiyo? Hata ile chakula mnaitisha pale. Nilisema pale muwe mnapikiwa mkimo na si mnajua chakula ya kienyeji. Nilisema hapa pale muwe mnapikiwa kienyeji na sukuma wiki, ambaye ninajua ukikula ukiwa mdada hata kwa matatu utalala. Hasikukuliwa. Nikakuja nikaambiwa watu wamekataa. Nikasema wanataka nini? Chakula yote iko sexual stimulating ndio iko pale. Na nikaambiwa ukikosa kuleta hiyo wanaenda kununua na huko chini. Ndio nilitandika pale. Vile kitakwenda kikwende. Sasa nitafanyaje? Mandazi si chakula. Mandazi stimulates people sexually because it imechemshwa na mafuta. Mafuta hayo sasa hiyo energy yote ya mafuta na calories hizo zote haziendi kujenga mwili, zinaenda kufanya mtu awe na joto wakati ule hafai kuwa na joto. So ndio hayo. Haya, sasa angalia jirani umwambie unaonaje? Ha, utamalizaje safari? Muulize utamalizaje safari? Ha? Wale wadada wote mko na peremende ile, peremende mrefu ile iko na kamuti. Hiyo as long as unaifanya hivi kwa mdomo, hiyo inakuambia lete mtu. Kwa sababu combination ya kutengeneza peremende inakuanga ya kufanya uwe excited. Excitement inaenda kwa sexual organs na inaenda kwa brain yako. Ndio unaona ukiikula hiyo unaanza kuangalia watu hivi, hey, kadeyoma. Hey, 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 hey. Na hizo sweet nikisema Bwana ameniambia ziletwe hapa, zitakuja ama hazitakuja? Haya, hajasema, lakini ushunge hiyo maneno. Kuna siku tulienda mahali kwa kanisa, Bwana akasema watu wangu wawashe kukula peremende. So nikasimama nikasema mmesikia message. So peremende zote ziletwe hapa. Tulipata peremende za kuuza 6 months. Mpaka nikashindwa, kumbe ndio watu wanafanya dhambi hapa ovyo ovyo. Tu peremende mbili per day.
Hata saa hii nikihubiri unafanya hivi. Na niwaulizeje? Bwana asifiwe. Niwaulizeko. Mwanamke amekula maharagwe anaweza kutaka mtu? Hapana. Maharagwe inaenda area ingine. Inahepa hizo sexual areas. Maharagwe inaenda kwa ngozi. I recommend ugali. Na ndio unaona kwa shule mnapewa ugali na maharagwe. Maana wanajua hamutataka kitu. Kidheri. Mboga ambazo zimekatwa na slasher. Hizo vitu. Kwa sababu you will not be interested in one another. Otherwise shule hizi kubwa ambazo wanalipisha wazazi pesa nyingi, huko ndizo wasichana wote virgins wanapoteza virginity. Hizi shule za Kenya ambayo diet ni restricted mpaka unasema woi, nimekuja nyumbani at least nipewe chakula mzuri. Huko si chakula. Nao huko hakuna msichana anaenda akiwa virgin anarudi akiwa ameupoteza. Lakini enda kwa hizi high cost schools. Monday nyama ya kuku, chapati. Tuesday ukiangalia hizo chakula zote unajua equals miba, pregnant girls, equal lesbianism, equals homosexualism because of the diet. Kwanza hapa Alliance zamani ile chakula walikuwa napeana, washa siku hizi wamechange. Ile chakula walikuwa napeana pale. Ai, nilienda hapo kuhubiri mpaka unauliza watoto wanakula hivi. Mwalimu akaniambia please, tunataka wasome. Tunataka wasome. Pastor, tukiwapatia chapati hapa na nyama hawatasoma. Ni watoto tutapata. Supu ya boga unakunywa hivi na kijiko mpaka unashindwa inaenda wapi. Hiyo sasa inakwambia soma, lala, soma, lala, soma. Lakini wale nyama nyama nyama, leo sausage na mayai asubuhi. Sasa hizo vitu umekula sausage mbili na mayai mbili, umeenda kwa darasa umeketi chini, zinaenda wapi? Hakuna kitu hapo kinaenda huko kwa kichwa. Ile kitu inaenda kwa kichwa ni hizi vitu zinaitwa Weetabix, hizi vitu hizo zote vitu ndio zinaenda kwa kichwa. Lakini mayai na sausage directly, mayai mnajua inaenda kwa sexual organs. Sausage is a refined flesh, imekuwa refined, inaenda kustimulate wewe kwenye senses zako. Sasa ndio unaona sasa watu wakikula hivyo lazima jioni wasichana watano wa sita wapoteze virginity hapo kwa shule. Kama kwetu kwa shule niliona vile tulikuwa na discipline, mpaka unaona hakuna, mpaka vijana wanamaliza mpaka form 4 bila kucheza na wasichana. Naye chakula ile tulikuwa tunapewa. Hata nilikuwa tunauliza huyu mpishi, mnakatakata boga na nini na slasha? Alafu bwana Shema namuuliza, hauwezi kuweka mafuta na vile tumelipa school fees? Anatuambia hii boga haitakagi mafuta, inataka tu kidogo, alafu maji nyingi, inachemka. Unawekewa nusu, kidheri nusu. Na ukienda kuambia msasi utagongwa kichwa. Una sosi hizo vitu mpaka unasahau kulikuwa na marriage. Unakumbuka ukienda nyumbani. Maana nyumbani ukifika unakuta umegojewa na tuchapati. Tu vitu tu kwenda kwa sexual organs. Sasa angalia jirani kama amechange. Ukiona amechange ni utamu nimemuondolea wa Nairobi. Nairobi hizi hoteli ziko hapa, chakula zote zinauza sexual stimulating food. Coca-Cola. Yeah. Cappuccino. Na ndio unaona vijana wengine ni werevu sana. Wakikupeleka kwa hoteli hawawezi kukununulia uji, maana utafikiria uji inaendanga huko. Ile kitu msichana anaweza kununuliwa ni cappuccino na vitu kama hizo, na akitaka chakula ananunuliwa hii chakula inaitwa pizza. Hiyo pizza si chakula, lakini itashibisha msichana. Lakini pizza ni sexual stimulating food, na diposa iko very very popular kwa sababu inaenda huko. Sasa pea msichana cappuccino na pizza, huyo ni wako. Hata Ukimwambia twende nyumbani, anakuambia twende. Ni kama umempatia drugs. Lakini nunulia msichana uji. Bwana Yesu asifiwe. Na kienyeji. Apige hizo vitu viwili. Utasikia akikwambia we saa saa. Jioni imeanza kufika. Unajua matatu za kwetu. Huyo atakuasha hapo ukiona na mdomo. Lakini ukimnunulia coffee hiyo ya cappuccino, pizza, wewe ndio unamwambia he, na giza imeingia. Nakwambia kwani unaogopa? Unajua ni karefi, kama msichana karefi. I light to you fathers. Na Reverend Mwaura, umesikia kama nimewaambia vizuri? Kwa sababu wengi hapa hawapendi chakula itaenda kwa miguu, waweze kutembea na nguvu. Itaenda kwa mikono, waweze kuinua vitu. Itaenda kwa kichwa, waweze kuasa na kufikiria habari ya subject. Hao watu wote hapa wanapenda sexual stimulating food. Na they are very sweet. Na unasikia very good, but the energy is taken to the sexual organs. Then from there you became uncontrollable. Unaanza kutuambia habari ya biological needs. Na ni wewe umesiweka on. Niliambia wanayuthi siku moja washange pesa tukule chakula pamoja. Ai, hiyo chakula walikula si vizuri mtu kama mimi kukula na wao. Ile chakula unaangalia, unajua ile kitu inaitwa pasta kama mimi. Fadhita. Ndio ilikuwa hapo, noodles. Yaani vitu vyote ambao ukikula utaanza kuangalia angalia, Ndio tunakula hapo. Alafu juisi ingine mrefu. Hiyo juisi imetengenezwa na sukari. Ile sukari ya industrial sugar ambayo inawekwa kwa keki. Na ndio keki lazima ikuwe kwa harusi, maana it is part of sexual stimulating food ambayo inawekwa kwa harusi, ndio ikumbushe watu ya kwamba hao watu wanashikana, ni kwenda wanaenda kuzaa watoto. Ndio hatuwekagi mkimo tukate. Lazima mama tukate nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikia wanawake wa kijiji wakiambiwa hivi ati mzee wa fulani hatosheki na kwake, ni kama anaenda kwa jirani. Nasikia wanawake wakisaidiana. Unampikia nini? Anasema sasa kila siku lazima akunywe uji vikombe viwili. Anaambiwa uache kabisa, akunywe chai ya majani, inakaa haina maziwa nyingi, si turugi hapo katikati, kwa sababu mama amepikia mzee uji na ameweka vitu ingredients kadhaa. Hizo ni sexual stimulating foods. Sasa akienda nje ni kama ng'ombe iko na pumzi. Mnaijua ng'ombe iko na pumzi? Ng'ombe na muluki ndio huyo. A cow on heat. Ni hizo vitu. Na wale mmetoka Kirinyaga, mnajua ile uji inafanyaga mtu aharibike. Hiyo uji mixer yake ukiangalia ile vitu imemixiwa hapo. Hiyo sio uji ya vijana na wasichana. Nao wasichana wanaipenda kuikunywa. Anakunywa kidogo na gastro. Halafu unaona akianza kuangalia vijana wale wapita. Na yeye hatakikani angalie vijana, ni vijana wanatakana wamwangalie. Yeye anaangalia mwenyewe. Na si kupenda kwake, ni hizi ingredients anakula hapa. Zimetengenezwa specifically, those grains, they are supposed to be sexual stimulators. Na sasa hizo chakula za sexual stimulating food is the most popular food in town. Kwanza hii unaonanga inaitwa baga. Baga hauwezi kuweka nyama ya kukata kwa bushiri hivi hauwezi kuweka kwa baga. Lazima iwe refined meat. What does refined meat do to people? It makes them become sexually active. Alafu mnamaliza na ile kijuisi kirefu kiko na kaoriji hapa juu. Na hizo ni romantic things za watu wako honeymoon. Na wewe hauko honeymoon. Unakunywa yote unamaliza. Alafu unaanza kusikia hautaki Yesu, unataka mtu. Unasema si kwamba sijaokoka, unajua ni mwili nataka mtu. Hiyo mwili uliiweka nini?
Bwana asifiwe. Zamani wakati tulikuwa tunaenda training za pastors, tulikuwa tunaambiwa mkienda mikutano kama ya camp, mahali mtalala nyote pamoja, mtaishi pamoja. As a pastor, kuna vitu hautakikani ukule. Tunaambiwa listi, hii usikule, hii usikule. Why were they restricting us? Wakatuambia hizi vitu ukikula na hauko na bibi yako hapa, uko peke yako hapa, you will start desiring the women there. And you will end up destroying that camp. Mtafanya vitu ambavyo hamkuenda kufanya. Mlienda spiritual work, mu end up with the physical work. And that is what we did. Haya, niwaulize swali. Mtu ambaye anafanya kazi ya mjengo, ni vizuri akule chips na madasi na mayai? Hapana, hata wewe unaona maana zitaenda kustimulate yeye sexually na ni mawe anachukua. Mtu anakulanga chakula kulingana na kazi ile anafanya. Wale mnafanya kwa kompyuta, samaki, vitu kama hizo za kuenda kwa brain, kama ile brain, ile mkate ya brown, hizo vitu zote ni za hapa, ni za kichwa. Mchele ile ambaye sio ya white ni kichwa. Ugali ile ya brown ile inakaa kama nini, hizo zote zinaenda kwa kichwa kusaidia. Lakini hawezi kukula na uko kwa kompyuta alafu umetandika kikombe ya kahawa na chipsi na ziko na hiyo kitu niliwaambia. Utaangalia tu kompyuta mathematics vizuri vizuri, accounts, alafu ufinye pornography. Na si kupenda kwako, ni vile mwili inakupeleka inakuambia lete picha. Na ukiulizwa unafanya nini, unasema unajua sasa hata hawa ni watu tu kama mimi. Are you going to change your diets? Mimi nataka uende ustudy about diet. Na mimi ningependa muende muangalie kwa internet, wale mko na internet. Uangalie sexual stimulating foods. Uone ukiziondoa kwa diet yako, tamaa ya wanaume itakufa naturally. Tamaa ya wanawake itakufa naturally. But as long as they are there and you are eating them, now you can't tell me anything there. Hakuna kitu utafanya. Hey. Soda. Maaddict wa soda. Bwana asifiwe. We hamsemi amen? Ya maaddict wa soda. Soda inaenda wapi? Soda is industrial sugar. Inaenda kwa sexual organs. Nini ingine inaenda kwa sexual organs? Banana. Irigo. Aya, sasa mimi sikukuja hapa kuwasomesha. I'm not the biology teacher, praise God. I'm a pastor. Lakini anawakumbusha biology msisahau. What you feed is what you produce. If you feed well, your body will not fight with you. If you feed wrong, your body will fight with you. Tulikuwa tunafanya study kwa nini pastors wanafanya sexual sin, na tukakuja kugundua one of the major contributors to pastors falling into sexual sins ni kwa sababu they are too busy, they can't eat good food. Kwa hivyo wana snatch kitu, we nipe soda hapo na keki mbili. This is sexual stimulating food. Alafu ana shida na wanawake akiwaombea. Unafikiria atafanya nini next? Ni ukishika mwanamke mkono haumuashirii. Na si kupenda kwako, ni mwili nakwambia ni huyo. Ni huyo. So what we were taught is that pastors should have a holiday, should have sometimes off. Ndio wakati wako off wakule hiyo ugali ya brown na zile bitter herbs zinaitwaje? Managu, na isiwekwe maziwa. Pastor akikula hizo alale, zinaenda kurudisha nguvu kwa miguu kule alisimama sana. Na supu. Kwanza wasichana kuwanunulia supu. Hata supu. Na unajua supu inamalizanga hiyo desire, sexual desire. Ndio inakunywa na wazee. Na wewe hautaki vitu kama supu. Hautaki vitu bitter. I hope hiyo ndio Mungu alikuwa anataka niwaambie. Hata hii kwaya ndio ikae ikiwa takatifu, inategemea wanakula nini. As long as unaona mtu anakata madasi nikihubiri, anakata madasi huko chini hivi, anaweka. Hakuna kazi iko hapa. Mrs. Madasi. I write to you fathers because you have known him that is from the beginning. I write to you young men, young people. I write to you because you have, tusome pamoja, you have.
So how do you overcome the wicked one? Sio mwambie shetani ningojee mahali tufanye wrestling. You overcome the wicked one by making sure your body is balanced. Usikubali mwili wako uende pande ile ambaye utakuitisha mwanaume na haujafika umri hiyo, ama hauna mume, hauna mke na mwili na kuitisha mke. Lazima ujue kupigana mwili kutoka kwa the temple. Your body is the temple of the Holy Spirit. Hallelujah. Hata kama uko na mshahara, uko na pesa, wachana na kujaza masoda kwa friji. Hata kila siku bili moja hata unabeba ukienda kazini. Tukikaa tunasikia shh. Utatuletea mtoto ambaye si good organized. Wasichana si vizuri kukula chocolate, please. Chocolate. Chocolate ni ya wanawake wale ambao wanasikia hawataki waume zao. Hawa ndio wanaambiangwa wamumunye chocolate. Akimaliza kumumunya ana John uko wapi? Sasa wewe unamumunya tukuzolee wapi John? Chocolate. Ice cream. Ha. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona watu wakisha kukula ice cream vile wanacheza, wakiinua miguu? Wameshamaliza ice cream. Wewe unafikiri ni kitu gani kinafanya wainue miguu? So kununulia mke wa wenyewe chocolate ni si mzuri. Akisha mumunya chocolate, naona anaangalia kama mwanaume. Na ninajua kuna wasichana wengine hapa wako na chocolate saa hii nyumbani. Kwanza ile ya brown ndi hatari kwa usalama. Na mimi na recommend wana youth wote wasome habari ya chakula. Maana katika chakula utapoteza ama utawin. Katika chakula Jacob alinyang'anywa uzaliwa wa kwanza in a plate of food. Kwenye chakula Adam alinyang'anywa mamlaka na tukavaa hizi nguo kwa sababu ya chakula. Kwa hivyo ni kumaanisha mwanayuthi hajasoma in detail about chakula. Na ndio unaona hiyo topic ya chakula kwa shule. It is a major subject in biology. Major subject. Vitamins. Watu wengine wanaziitanga vitamins. Mimi naziitanga vitamin. Vitamin. Unajifundisha ni chakula gani ninakula zinakuwa sexual stimulators. Haya, sasa mimi ninasomea science. What am I supposed to eat? You can't eat food that will strengthen your legs and you are doing science. You need food that will strengthen your brain. Amen. Kwanza watu wale wote sharp hapa. You are very sharp. Ukikaa kwa exam hivi unapita. Sasa hii wewe na samaki iko na harufu baya lakini inakwenda kwa kichwa. Nini ingine inaenda kwa kichwa? Anything that is from the sea ni ya kichwa. Na ukiangalia hapa Kenya, wasomi wengi wanatoka wapi? Lake Victoria. Wasomi wangapi wanatoka Mombasa? Niambieni, tuongeeni kama watu. Profesa wangapi Mombasa? Si profesa wote ni wa kule? Angalia wakati wa uchaguzi, kunafanya uchaguzi Kenya, alafu watu wanaenda Supreme Court. Unaona watu wangapi kutoka Mombasa wakisema "I stand for my client"? Saa ngapi? Ni kule. Your Honor, Your Honor, let me say something. Unafikiria amekosea, alafu unasikia Your Honor amesema "Yes, yes, counsel." Na kule. Sasa hapa kwetu nyumbani, kwa sababu ile kitu iko nyingi ni githeri, viazi, cabbage na karoti zile mnaonanga zikiuzwa pale kwa barabara. Ndio mtoto akikula hizo akimaliza shule, lazima umuone hapa town akitafuta kibarua mahali atapata pesa haraka. Na pesa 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 pesa, maana hizo vitu nazo zinaenda kufanya mtu awe busy body ya kutafuta vitu. Halafu tunagojeka ugonjwa unafanana. Magonjwa yale watu wa Central wanagojeka, kule Lake hawawezi kugojeka, maana hapa tunagojeka kwa viazi. Bwana Yesu asifiwe.
Wale mumetoka eneo za Madisi, Kisii. Sasa kwa baini mtu ambaye ni wa Lake wa combine na mtu wa Central wazae mtoto. Hao watoto lazima watutawale. We have no other option. Ni mwerevu na anajua biashara. Lakini mtu wa Lake peke yake ni mwerevu lakini biashara hawezi kufanya. Lakini ikifika case anaipeleka anakushindania. Naye hizi hajui zinakujaje. Anakuuliza tu, he, umejenga nyumba unamna gani na tunafanya kazi na wewe? Hamwezi kujenga nyote nyumba, maana yule ametoka kwa akili, huyu ametoka kwa busy body. Chakula hii inakuja hapa katikati ya mwili. Inafanya hapa town unaenda mpaka miguu inaenda hivi. Utafuta pesa. Wakamba. Na ndio Mkamba akikuja hapa mjini lazima abadilishe a balance diet yake. Akikosa kubalance diet yake atakuwa sio royal kwa marriage. Kwa sababu chakula yote Wakamba wanapenda pale ni sexual stimulating food. Ile wanakula pale inafanya wapende sexy sana. So lazima wakikuja hapa wa introduce vitu kama sukuma wiki, cabbage. Kwanza cabbage number 1. Mboga, lakini mboga hazikuangi kule. Left lady, Mwaura haunikumbushi chakula ingine. Unajua hii watu ninajaribu kuwaombea, Bwana ananiambia diet, diet, nashindwa diet ni nini? Hapa watu wale wanakunywa supu ni wachache sana, supu. Na supu ndio inafanya mwanaume siku ile atafika kuzaa mtoto. Unazaa mtoto ambaye kliniki unajiforce kumpeleka maana hagojeki. Sasa ukizaa mtoto wa chips mpaka unakahurumia, unaona mishipa hii kametoa. Halafu unakapeleka kakaongezwe calcium na vitu vingine ambazo haungepata kwenye viazi za zimechomwa na, unajua hiyo viazi zimechomwa na mafuta. Mungu hakuwa ametengeneza viazi vishomwe. Alitengeneza hizo ive na moto ama ipikwe. Sasa hii inachomwa, inamaliza everything. Inarudi kuwa kitu kingine ambaye Mungu hakutengeneza. Sasa ukizikula alafu uzae mtoto, lazima daktari akwambie mtoto vitu nyingi, metabolism hawezi kusimama, hawezi nini, maana viazi haviwezi kusupply hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeelewana ama hatujaelewana? Hallelujah. So I hope sasa mtaanza kuangalia diet yenu, muangalie ile kitu mnakula. Watu wa Meru. Watu wa Meru, Bwana asifiwe. Ya, lazima tuangaliane, tujue ni kitu gani kinafanya hasira zenu ziwe karibu top. Na ukiangalia ni food zile ziko kule, food zile zinakuliwa kule. Na ukiangalia every place in Kenya, they behave according to what they eat there in plenty. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umetoka Western ya pande hii ya juu, ndio ukuje uwe mkubwa pande hii, lazima uchange your diet. Ile diet wanakula kule ni ile diet ya kufanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Ugali na kuku ni kazi. Sasa mtu anatafutanga kazi, na kazi ni watchman. Kazi hizi za kutumatumwa, kutumiwa na watu, kwa sababu nawe ile chakula umekula inataka kutumatumwa, haitaki kutumatumana. Na ndio unaona Mungu akitaka kutumia John the Baptist alimwambia, nimekuchagulia diet. Maana kama angeambiwa akule ugali angesikia laziness, aseme Bwana, oh, leo kubatiza watu kila siku inaleta shida, wacha nipumzike. So Mungu alimchagulia diet ambaye itafanya afanye kazi kama mtu ameharibika kichwa. Honey na locust, hiyo ni protein na nini?
Unaona? Angalia hizo chakula, combine hizo chakula mbili. Uone, hizo ni chakula za watu wale wanaitwa workaholics. Anagusa kahani kadogo hivi, macho inafunguka tena, anaendelea na kazi. Hawa ni alcoholics. Nzige hauwezi kukula nyingi maana si tamu vile. Na tena utapikiwa na nani na alikatazwa kuwa na wife. Mzee alipata shida. Naye alikuwa anasema, "Hey!" Sasa mimi nikikula nyama, ukitaka kujua nimekula nyama, unisikie nikihubiri hapa Sunday. Kwao inakuisha. Kwa sababu nyama si party ya watu wana shout. Nyama inataka watu wanaenda. Wanaenda. Wa Masai. Inataka nomads. Lakini mtu akikula nyama alafu unapumzika kwa kiti. Hallelujah baba, hallelujah. Hiyo lazima interfere na communication. Na kwa hivyo tukikaribia mahubiri makubwa kama ile ya kesha ya 31st, sikulangi nyama, maana ninajua vile itanifanya. Maana haitasiagika. Nikikula nyama inakaa kwa tumbo nearly 3 days. Kwa sababu ya kazi ile ninafanya. Sasa ile chakula mimi ninakula ni chakula inaweka nguvu hapa, ni chakula inaweka nguvu miguu, ni chakula inaweka nguvu akili. Hizo chakula tatu nikikula itakuwa mzuri. Sasa na wewe ukule chakula kulingana na kazi yako. Hauwezi kuzoea kila siku ati unapenda kaugali na sukuma wiki na matumbo, na hapa wamekuandika kazi ya kompyuta, utafutwa kazi. Kompyuta na ugali na matumbo na sukuma wiki, ati ukisheji ni mshere, na mshere ukilala usiku ni kama ugali usiku. Unajua hii screen, we tembelea Mjaluo akuonyeshe vile samaki hivi, jicho linakaa hivi bila kuchange, lakini jicho la ugali lazima lishomwe na kompyuta. Haya, I hope you will change now, especially wale wako na high sexual drive. There are foods you are not supposed to eat. Wewe kwenu kule umezaliwa mnakuanga na high sexual drive, na si kupenda kwako. Hata mkiwa primary ulikuwa unaisikia hiyo. Ni kusema iko kwenu. Kama iko kwenu, kuna vitu utawashana nazo. Madisi please, kupika madisi mengi kwa sufuria na unaongeza supu washe. Hiyo ni kama kuongeza mafuta ya taa kwa moto. Kahawa uachane naye. Wewe ni mtu wa majani. Chocolate. In fact wewe utasaidika sana ukikunywa maji only. Pure, pure water. Hiyo moto yako imezimwa. Na mnaniangaliaje? Lakini hapa kushida ukisema devil, what are you talking to me? I bind you. Sasa devil iko wapi? Na hata devil mwenyewe hauna. Haya, na kuna wengine they have zero sexual drive. Hawa muachane na kukula gwashi na doma. Na hii ndio imekusumbua hapa mpaka ukiulizwa uolewe hautaki. Nasema mimi sisikiagi nikitaka men. Nawe jioni tukienda tunakukuta unasiaga vitu ambavyo ni gumu. Ati uchemushe masaa mawili iive. Unatafuna tu. Sasa hata mtu akikutaka hautaki. Change your diet. Come on. Wale mko single, mwachana na sexual stimulating foods and you will be good Christians in Jesus name. Amen. Mwaura, unaona kama uko tayari? Haya, wacha nisome ingine moja. Psalms 37 verse 23. Weka tu na English. Psalms 37 verse 23. So that you can know what I'm doing. The steps of a good man are ordered by the Lord. And order ya Mungu ni what you eat or drink.
So I don't recommend single ladies to drink strong tea and biscuits. That is sexual. Hiyo ni kama Viagra ya hapa duniani. Alafu unakunywa hivi, alafu unaanza kusema sasa nitakaa peke yangu mpaka lini? Watu wa turungi mko wapi? Turungi si mzuri. Weka maziwa kidogo ibalance. Lakini turungi hapana, turungi itakusumbua. Turungi ni kama nicotine. For God to order you, you must be a good man or a good woman to be ordered, your steps to be ordered by the Lord. And you will delight in his ways. But it depends on what will you eat and what will you not eat. Sasa Bwana alisema msikule kitu iko na damu. Why? Kwa sababu ukikula kitu iko na damu, uhai wa mnyama unakuanga kwa damu. So ukikula damu ya kuku, damu yako na ya kuku zitamix. Na hii sexual behavior ya kuku itakushika. Utakuwa kuku ingine CFF. Brother Goku. Ukikula hii African sausage ziko na damu na ni za busi, the same, you'll be like them. Na unajua busi hazinanga adabu na hazina aibu, zinapapasa zile zingine public na gari zinapita. Be a good man, be a good woman. Psalms 119 verse 133. Psalms 119 133. Tuweke tuone. Nataka kulete pastor naye aongee na nyinyi. Hiyo ndio neno la mwaka huu, that change your diet and you will change your life. Amen. Change your diet and you will change. Nilikuwa ninaenda kwa wamama wengine tukiwa vijana kutembea. Ninaona ile chakula mzee anapewa. Ninaambia mama wa nyumba, hiyo chakula mzee amepewa si na mimi nipewe. Naambiwa hapana pastor, wewe ni kijana. Hiyo ni ya wazee. Na ninaona ni chakula mzuri hata na shiro, kwa nini wanatunyima chakula? Kumbe wa mama ni werevu. Anajua nikikupatia hii utaenda ukishokosa wasichana jiani ukiwagogagoga na hapa nyuma na umeokoka. So the best way ni kukupatia chakula inakugadamiza. Na ndio unaona kwa secondary school ndio msifanye mapenzi sana. Muwekane mimba na vitu vingine kama hizo na heartbreaks za shule. Wasichana wengi wanakuwa heartbroken mpaka hawashiki kisomo because of issues of love. Ndio tulikuwa tunaongezewa mafuta ya taa kwa chakula. Si umewahi wale mlienda boarding, si mlikula chakula unasikia inanuka mafuta ya taa? Wali explain ni nini? Walisema ni kuni wanakisha na mafuta ya taa. Sasa chakula kinanuka. Lakini mimi mtu yule alikuwa anapika chakula tulikuwa tunajuana. Nilimuona siku moja nikamwambia, mkiakisha kuni, si mnaakisha many minutes before muweke chakula na boga, maana zinanuka. Akaniambia hapana, sufuria moja tunaweka vikombe viwili vya mafuta ya taa. Nikamuuliza sasa nini? Kwanza nisikia uchungu. Sasa vikombe viwili tumekunywa mafuta ya taa kiasi gani? Akaniambia sasa hiyo ndio ina deal na libido. Libido ni your desire for sex. Wana is a place na mafuta ya taa ndio at least ufike university. Sasa nilikuwa nawauliza, si mnajua kuna chakula mnaweza kupikia wanafunzi hiyo libido irudi chini. Wakasema naye ni expensive na mafuta ya taa ni cheap cheap. Kibuyu kimoja shilingi 40. So na wewe unatakikana uende kwa internet usome chakula kile kinainua libido ni gani, uangalie kile unakula, uondoe, uachane naye. Mkate ya white uachane naye. Yeah? Kula ya brown, unyamaze kama hiyo brown. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wale wasichana mnaweka chakula chumvi, mnaongeza chumvi ingine. That is what is eating you. Your sexual drive goes high and you have no man. It is chumvi. Chumvi is a sexual stimulator thing. Hata wale wako na problem ya sexual problem in marriages wanaambiangwa wakunywa kachumvi kidogo.
Yeah, sasa discuss, mudiscuss na neighbor. Muulize hii mahubiri unaonaje leo? Unaonaje? Unakulanga nini? Bwana asifiwe. Wanasemaje? Wadada mtachange. Mkichange mtakuja kunisalimia after 2 months. Thank you, pastor. Shaitani ameenda. Kwa sababu haikuwa shaitani, ilikuwa your own sexual sensitive organs zinakuwa stimulated na chakula kile unakula, alafu unakuwa mbaya. Unakuwa a bad girl in the house. Na hapo ndipo sasa unaona tabia kama za masturbation, tabia kama za lesbianism, tabia kama za kununua zile vitu zinauzwa hapa River Road, sexual stimulator, hizo vitu, toys. Itabidi ununue kwa sababu na wewe ile vitu unakula zina demand attention. Lakini mtu mwerevu anawachana na hizo vitu, unatafuta vile utafanya na chakula kile kiko nyumbani. Bwana asifiwe. Wengi wenu ambao mko hapa, let's talk the truth. Wakati ulikuwa unakaa na your mother, ulipenda chakula ile anakupatia? Hapana, hawezi kupenda. Mama yako anakuletea uji na kuambia hakuna sukari. Namwambia mother, wakati nitaenda utaona. Nitakuwa nakunywa chai. Unajua anakuletea kwa nini? Ndio uache kucheza na vijana kwa barabara. Lakini sasa uji weka sukari na unaweka kama chai wewe. Inaonja vizuri. Mix sugar and flour is a sexual stimulator. Ndio mama yako alikuwa anakuwekea chumvi. Ama anakuambia utakunywa hivyo mpaka unafanya kelele kufanya kunywa uji hapa na ni stress. Maana mama yako anajua ukienda kuchota maji, ukirudi vijana wakicheza na wewe unamwambia wewe takugonga ujue. Lakini ukisha kunywa uji iko na sukari, ukicheza unasema wewe wacha mchezo. Wacha mchezo, nani? Ni diet. Ndio mama ulikuwa unaona anawakasia. Hii ni mafuta umeweka ya kukaranga chakula, anakata na kuwa anakaranga na kuwa. Unamwambia chakula bila mafuta haionji vizuri. Maana anajua hiyo chakula umekaanga na mafuta nyingi. Utatafuta mtu. Akikutatuma kwa duka utaenda kufanya vituko barabarani. Lakini sasa ukikula vitu havina mafuta, hakuna sukari ni kidogo, chumvi ni inapimwa, la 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 la. Ukienda kwa duka within that minutes uko hapa. Na nakuuliza, haya vijana hawakuchokozi? Mimi wananijua, hawezi kunichokoza. Lakini ni diet. Ndio mama yako alikuwa anakukasa hivyo. Lakini sasa mama hakuna, uko peke yako na uko na cash. Mnasiitanga do. Uko na do na hakuna mama. Sasa umeharibu hii mwili. Mpaka hapa town unaenda kama mtu ameharibika mahali. Na kukula ile sweet mrefu size hii. Na hiyo yote ukiisikia hiyo sukari inakaa kama chocolate. Ni ya kukuambia joo mtu joo. Order my steps in thy word and let not any iniquity have dominion over me. Ati Mungu ukikubali aorder your steps. Na steps ni what do you eat, what do you drink, who do you talk with. Hizo my friends sitaongea juu yake leo, but they can also influence you to eat things you are not supposed to eat. Bwana asifiwe. Mimi niliona practical. Kijana aliniambia ungetaka msichana wa shule akuje hapa kwako na akae as long as you want. Nikamwambia we, mimi nimeokoka. Akaniambia lakini ukubali tuwategee hapa kwako kwa nyumba, maana nyumba yako imekaa vizuri hapa, alafu tutawatoa immediately. Na sasa ni mafriend wangu singewakataza. Wasichana wa shule wakaambiwa, nyinyi wasichana wa shule, najua mko hungry. Wakapewa boga. Hizo boga walipewa zilikuwa mixture ya boga nyingi. Na sasa hiyo mixture ndio mtu anakulanga akiwa hamu ya mke hana, hamu ya mume hana, lakini wamepewa wasichana wa shule. Hao wasichana najaribu kuambia waende, wanasema hatuna haraka. Hamtaulizwa shule, sisi ni watu wazima. Kai, nikaambia Maina oka.
Wasichana wamekatalia kwa nyumba yangu. Akaniambia ile chakula walikula hawawezi kuenda. Walilala huko kwao, waliwapeleka huko kwao. Ilipofika usiku kidogo wakapelekwa. Na hawataki kuenda hata the next day. Na wanasema mtupikie ile chakula ya jana. Hiyo chakula ni mix ya walikuwa na mix vegetables. Huko wameweka njugu karanga, wameweka dania, vitu yote hatari wamewekea wasichana. Wanakula ugali naye. We! Na ugali inaweka kasukari kadogo. Hako ka kutengeneza keki. We, tusichana tulikuwa tunainua miguu hivi kwa nyumba. Mpaka nawaambia mnainua miguu ya nini kwa nyumba? Wanacheza kwani kuna mtu anatuona. Wa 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 wa. Hiyo vijana niliwashana nao nikawaambia next time nikiona mnapikia wasichana chakula hapa ni polisi tawaitia. Hata wewe ukikula hizo chakula ukiwa mwanaume unasikia vitu vingine vinakunenea haujawahi kusikia. Sinakwambia we. Biblia inasema all things must be done decently and in order. Na mimi ningetaka niseme hivi, hata wanawake wale wote married, part ya preparation for marriage ni kuambiwa mwanaume ambaye anatakikana afanye hivi na hivi anapikiwa hivi. Mwanaume ambaye anafanya kazi nzito ya mashuma haumpikii tena chipsi na mayai, maana atakufia kazini. Huyu mtu unamletea ugali ya kutoka kijiji ya githei ile mzito, anakula ugali anasikia kama ni simiti amekula. Huyo mtu anaenda anafanya kazi, unaona anakuambia kazi ni mzito, lakini kama anakula chakula hoi hoi, anaenda kazini akakwambia hiyo kazi ni mzito, kama leo hata nilifaint. Kuna wanawake naongeanga na wao hapa kwa kanisa, katoto kale kamezaliwa hata shingo inashukulia hivi, unaona inaenda hivi, kakinama hivi. Na unajua ni kwa nini? Alienda akaolewa na hakushiji diet ya usichana. Ameolewa na ananiambia kwamba mimi nikikunywa tu strong tea na tu biscuit tuwili, mimi nasikianga nimeshiba. That is a diet of a lazy girl. It's not a diet of a married woman. Sasa nashika mimba na hiyo diet. Katoto hata akata kakikasirika kanalia Paka unaona, hata niliambia mama mmoja, kwani unatesa mtoto hivi? Mama akishika mimba, unaomba Mungu. Siku ile utaolewa, umeona sasa umeleta kiumbe kingine kiko kwa tumbo. Unatafuta chakula zile nzito, mihogo, hii doma, arurutsi, una gwashi, hii chakula inatokaga kule chini. Hii alafu unga, unasheji unga, unawashana na hii unga ya white, unaleta ya brown. Katoto kanazaliwa unaona kanalala hivi. Sio hivi. Kanalala kama kamesulubiwa usiku. Daktari anakukapima anasema huyu temperature normal, everything normal, everything normal. Lakini katoto kashai na mikate. Toka kana shida kakiombewa na kakishida hospitali. So your diet depends on what you do at work. Ukiona mhubiri kama mimi anahubiri anakuwa discouraged, ni diet. Diet ile anakula ndio inaleta discouragement. Anakunywa sukari nyingi. Sasa akisimama hapa sukari ikianza kupungua, discouragement inaingia. Watu kama hao wanaiba, wanatakana wawashe sukari. Wakiendelea na sukari, wanaanza kutuibisha wakiwa na moto, wanaenda wakizima, wakizima, wakizima. Akimaliza unaona anaenda hivi. Bwana abariki. Kwa na shida ni nini kimemkunywa? Hata mwingine aliniambia kuna mapepo inakunywa mtu hapa. Inakunywa ikiwa wapi? Sio mapepo inakunywa, ni mtu wa kasukari. Mtu wa kasukari. Hata saa hii ako na kakeki kwa nyumba, ataenda akate. Unaona hii keki tunapeana kwa harusi, yeye ananunua anaweka kwa nyumba. Kwanza anaanza hii na hii sukari iko juu. Mtu mdada kama huyo anakaa haipa.
Hata ukimgusa kidogo hivi anakuwa on. Na mama anatakana asiwe on hata ukifanya nini, maana amekula. Sasa tuze tudada tuko naye leo ni tugoigoi. Kakiona kijana mzuri kanayeyuka. Kakichekeshwa tu, ni mimi nasakasa. Hakawezi kusimama hivi, unasema nini? Kwa nini unanichekesha? This is not good. Food. Bwana Yesu asifiwe. Atenene. Ndio wakati Esther alienda kwa mume wake, akasikia mzee amepanga kuua Wayahudi wote, awa annihilate. Na akaona akienda kwa mzee atamuua. Ni nini alifanya? Alienda akatafuta chakula ambayo inafanyanga mwanaume arelax kwa kichwa, akampikia, akamwambia kuja jioni, na akamwekea mpaka waini ile ya Israel, ile Yesu alikuwa anatengeneza, akawekewa. Hizo vitu zote ni za kurelax. Unajua sasa, kama tuseme kwa mfano wewe Mungu amekubariki na pesa. Sasa umenunua juice ya grapes. Si kuna ya green na nyekundu. Alafu unapiga glasi mbili asubuhi kabla kuja kanisani. Sasa una expect kwenda namna gani? Hizo ni nini umekunywa? Hiyo juice umekunywa. Ukikuja kwa barabara, ukitembea, tukikwambia inua mikono, weka juu. Sasa tumbo inakuwa joto, inaanza kuiva. Yana kata inyungu ikarugwo kahora, inapikwa pole pole. Shida yake urefi wa grapes. Urefi wa grapes si ule wa kwenda hivi. Ni ule wa desires za sex. Sasa mwishowe hapa tunakukuta umefanya vituko hapa kwa Uhuru Park kwa kona moja. Alafu unatuambia ni mashaitani. Sasa vile vitu unakunywa ndio baya. Wale mnapikiwa na mama zenu mkule chakula ya mama, lakini si mzuri. Chakula ya mama ni tamu kweli? Shida sasa mama hivi mavitu anashakanya hapa. Ni unakuta viazi na arrowroot ziko mixed na mchele. Please kula. Mama ndiye anajua hii chakula itafanya msichana wangu alale mpaka ke. Alafu anakuambia utamaliza ugali. Namwambia hii ugali yako unajua haikuangi na please maliza ugali. Maana mama anajua ukikosa kukula ugali akupikie tu chipsi, tukuku twa kuchoma na mafuta, utalala mpaka saa 5 ya usiku uanze kuona internet na hautaona vipindi vizuri. Kwanza internet ukienda ukiona Bible inakuja unaicancel. Maana unataka vitu moto. Nimewasaidia ama sijawasaidia? God bless you for 2026. It shall be well. It shall be well for 2026. Wale wanasema Mungu uniondolee addiction ya sukari, vitu vitamu tamu, vitu kama hizo zote, na nimeona kuna vitu ninakula zinachangia my problems. Simama kwa miguu yako nikuombee. I will pray this prayer because you are young and God will change everything. In Jesus name. Hata desire ya chakula itachange. Utaanza kupenda chakula zile is not sexual stimulating food. And I tell you, you will, utawasha kuteseka, urudi kuwa no more. It's food. Wadada, is food. Ni vile sitaki kuambia list hapa. Lakini I don't expect msichana single hapa unatafuta makadamia. Unatafuta ya nini? Ati halafu unanunua groundnuts wewe. Groundnut my foot. Na wewe ni single. Gotoe ni siaki. Haujuangi ni za nini? Alafu kwako unamenunua chocolate. Hata wewe unachezea mwili. Ukikunywa chocolate Sunday morning utashinda hapa ukiobserve vijana. Hata unaweza kufika mahali uobserve Mwaura. Na ni chocolate kwa kichwa. Alafu nasikia ati unakunywa honey au kunywa sukari. My God. Wacha tuinamishe nyuso zetu. Baba, katika jina la Yesu, Onda ya mwaka wa 2026 kwa vijana wote ni kuangalia wanakula nini, na ninaomba Bwana uwanyime desire ya junk food, maana zote junk food ziko zimepikwa na sexual stimulating oil ambayo inaleta excitement, but it goes to the wrong places, the sexual organs, na inaziharibu, maana inazi stimulate mapema. Ninaomba Baba wakule chakula ambayo itaenda kwa eneo ile wanafanya kazi. Wape hekima ya kuchagua chakula itakayoweka brain zao kuwa strong. Wale wanafanya kazi na akili nyingi, wale baba wanafanya kazi ya misuli na mwili, wakule chakula kiza. Wale wanafanya kazi ya kwa duka na wanafanya kazi ya kutembea sana, wakule chakula inaegemea kazi yao, ndio wawashe kukufa moyo na kusikia discouraged. Na wale baba wanafanya kazi ya kuongea kanisani, kuimba, kuhubiri, kusifu, kuongoza watu, baba wakule leadership food, wasikule chakula ya kawaida, ndio waweze kuongoza watu wafike mbinguni kuliko watu wafike kwenye madestination ya dhambi na mambo ya kimwili. Touch these young people. Lord, I pray, give them revelation of the foods you made and why you made them. Give them revelation of fruits and vegetables. What are they for? Give them revelation of meat. Ni ya nini? Baba, it shall be well. In Jesus' name I pray.